Yohana 19 mstari wa 18. Pastor, neno linasemaje?
Baada ya hayo Yesu ali akijua ya kuwa yote ya hali ya kujua.
Hali sorry. I'm sorry Pastor. Naomba tuende pole pole, sijui inasema
Baada ya hayo Yesu ali akijua ya kuwa, yes,
ndio akijua, alikuwa anajua, alikuwa anajua.
ndiyo,
Yesu alikuwa anajua, alielewa nini kinaendelea.
ya sawa,
Hakuwa kwenye giza, alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea muda huu. Alijua nini? Please help me.
Ya kuwa yote yamekwisha.
Yote yamekwisha. Alikuwa anajua. Akiwa anajua yote yamekwisha, hamna kilichobakia.
Yes, amna. Hallelujah.
Listen to me. Asubuhi ya leo naomba unisikize kwa makini sana. Akijua yote yamekwisha, akafanyaje?
Yes, kumalizika ili andiko litimizwe.
Ili andiko litimie, akafanyaje?
Ndio.
Akasemaje?
Akasema, naona kiu.
Wow. Sasa asubuhi ya leo, unajua mimi siamini kama kitu kinatokea bahati mbaya katika hii dunia. Ilikuwa Jumatatu nilikuwa posta naelekea feri. Nilikuwa posta, nilikuwa naenda feri kununua samaki. And then kipindi natembea pale upande wa karibu na maji kuna minazi imekaa pale. Then kipindi nakuonyesha kama kitu kinatokea bahati mbaya katika hii dunia. Kipindi natembea, then kuna mtu aliniita kutoka, this is true story. Kuna mtu aliniita kutoka upande wa pili. Kwa hiyo nilipokuwa nikitembea haraka, mimi nilipunguza tu mwendo kidogo nimwangalie nani alikuwa aniita. Kipindi nimepunguza mwendo, kuna minazi minne ilianguka mbele yangu hapa. Hapa mbele yangu. Listen to me. Ilianguka mbele yangu hapa. And then kitu cha kushangaza, baadaye namfuata yule mtu naambia umeniita, anasema nilikufananisha. I'm like, ulinifananisha? Wamenyewe watu wachache sana. Hakuna kitu kinatokea bahati mbaya maishani mwako. Listen to me. Kuna nabii mmoja aliwahi kumwambia mtu. Huyu mtu Mungu alimfanikisha sana kimaendeleo, kimafanikio kibinadamu, ya mafanikio kibinadamu, kifedha yani. Alimfanikisha sana. And then kuna siku huyu mtu alinunua simu mpya, simu kubwa tu, simu mpya. Simu mpya. Then akawa ameenda nyumbani kwa huyu nabii kutoa sadaka. Alipofika pale nyumbani kwa huyu nabii, yule nabii kipindi anamuwekea mikono juu, kashatoa sadaka yake, anamwombea. Kipindi anamwombea, akasema, alikuwa ameshika simu yake hivi, akasema naona mauti kwenye hii simu. Listen to me. Akasema naona mauti kwenye hii simu, lakini kwa sababu ya hii sadaka uliyotoa, ninaona Mungu anakuongoza kwenye mwanga tena. Baada ya wiki moja, yule mtu yuko kwenye gari lake anaendesha gari, ile simu ikaanguka chini. I'm telling you, ama kitokea bahati mbaya. And I'm telling you, kipindi anayokota ile simu, kuna lori liliingia mbele yake hivi from nowhere. So alichelewa kuiona, akapata ajali, yeye gari ndogo na lori, but hakufa. Listen to me. Nothing happens in accident. Sikia, ngoja nikwambie moja. Mtu anaweza akafa leo. Mtu anaweza akafa leo, ukazania huyu mtu amekufa leo, lakini alianza kufa miezi 6 iliyopita. Listen to me. Kuna kitu najaribu kufundisha. Mtu anaweza akafa leo, nitarudi kwenye mstari wangu msiali, lakini alianza kufa miezi 6 iliyopita. Yule mtu tokea alipoinunua ile simu, mauti ikaanza kumfuata. Yaani tayari alikuwa amenunua kifo chake bila yeye kujua. I don't know if I'm talking to someone here. Mtu haufanikiwi leo, unaanza kufanikiwa muda mrefu kabla udhihirisho wake. Sikia, unaweza kwenda ukamsalimia mtu hivi, lakini mtu ameshakufa huyo, unamsalimia. Sorry, hautakufa kwa jina la Yesu, amen. Lakini unamsalimia, Bwana asifiwe.
But that person is dead, amekufa huyo. Na usipokuwa rohoni huwezi kuona hichi kitu. Now listen to me. Excuse me. Biblia inasema Yesu akiwa anajua kwamba mwisho ndio huu. Okay. Akiwa tayari anajua kwamba huu ndio mwisho. Listen, kabla sijarudi kwa Biblia, nimesema leo nitahubiri kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia niseme. Sio hivyo? Listen to me. Kwa nini ni rahisi sana sisi kujua mtu akifa? Mtu akifa ni rahisi sana sisi kujua. Nitazame usoni. Sio unaona watu wanaandika, sio wanaandika nini? Kwa nini rahisi sana kujua kwamba kuna mtu amekufa? Lakini ni ngumu kujua taifa. Listen, listen, listen to me. Ni rahisi sana kujua mtu akiwa amekufa, lakini ni ngumu kujua taifa lilikuwa limekufa. Listen to me. Nakupeleka sehemu sisi hivi. Mtazame usoni, niangalie usoni, niangalie usoni. Usiwaze chochote. Wewe niangalie usoni. Ni rahisi sana mtu wewe kujua mtu akiwa amekufa. Roho ya mtu ikiwa imetoka. Tukubaliana kwamba mtu akifa ni kwamba roho yake yeye kama roho ameondoka. Si ndio hivyo? Jamani. Haleluya. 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 Tulikubaliana kwamba mtu akifa, tukisema mtu amekufa, in general tunasema kwamba roho yake ndio yeye kama roho amewacha mwili, sio hivyo? Na niwafundishaga kwamba kila kitu ni roho. Nakumbuka hicho kitu? Listen, hata ili taifa, kwa mfano Tanzania, hata taifa ni roho. Kwa nini ni rahisi kujua mtu akifa na sio taifa likifa? Pastor, Mungu anamwambia Musa, anamwambia wana wa Israeli, sawa, nimeweka malaika juu yenu atakayewaongoza katika nchi. Kuna malaika juu ya Israeli. Kuna roho hiyo Mungu aliweka juu ya Israeli kuwaongoza kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo wana wa Israeli kwa miaka 40 wanadhania wao ndio wanatembea kwenda kwenye nchi ya ahadi, kumbe kuna roho inawaongoza. Oh, come on. Listen, listen to me, listen to me. Na Mungu anasema, tazama malaika akiwa juu ya Israeli na kuongoza katika nchi ya ahadi. Anasema tazama, inaonyesha ni kitu ambacho unaweza ukakiona. Ni roho ambayo unaweza ukaiona kabisa ikiwaongoza wana wa Israeli. Sikia, wewe unaweza ukafanya kazi, mwisho wa mwezi ukapata mshahara, ukadhania ulipata mshahara kwa uwezo wako, lakini hukujua kwamba kuna roho ilikuwa ikikuongoza. Na Biblia inasema kuweni mwangalifu sana huyu malaika. Okay, naona mtu ameupata mstari. Mungu awabariki sana. Nani kaupata? Kutoka 23 mstari wa, hebu nisomee, unasemaje?
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Unasemaje? Kutoka ngapi?
23:23.
23 23.
Kwa kuwa malaika wangu,
No, so hiyo. 23 mstari wa 20. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani? Nani?
tazama,
Elina. Mungu akubariki sana. Nasemaje?
tazama, mimi namtuma malaika.
Tazama. Ngoja kwanza, ngoja. Inasema tazama.
Yeah.
Inamaanisha ni mtu ambaye ni malaika, ni roho ambayo unaweza ukaiona. Biblia inasema mtazameni.
Yeah.
Mtazameni. Kutoka 23:20, andika hiyo. Mtazameni. Kuna roho nimeiweka juu ya Israel kama nchi. Roho ya nchi ya Zayuni itazameni. Inamaanisha mara moja unaweza ukaiona. Kama you are spiritual enough, kama uko rohoni unaweza ukaiona. Alafu anasemaje? Yes pastor.
Tazama, mimi namtuma malaika,
Wow. Alafu anasemaje?
jitunzeni mbele yake
Jitunzeni mbele yake.
Muisikilize sauti yake.
Naomba niwaambie kitu. Mtazame usoni. Hapa Tanzania kuna roho imewekwa juu ya Tanzania. Kama unaamini mtu anaweza akufa, nchi inaweza ikafa. Yesu akijua. Pastor, hebu tumalizie, naona watu wamechoka. Nisome Timotheo wa pili. Fungua Biblia yako, Timotheo wa pili. Watch this. Ngoja nimalizie hichi kitu. Timotheo wa pili nadhani mstari wa 4. If I'm not mistaken.
Hakuna apigaye vita.
No, sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4. Hii ilikuwa ni barua ya mwisho wa Paulo nadhani. Timotheo wa pili, yes, sura ya 4. Mstari wa 6 tutasoma mpaka wa 12.
Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, vilivyo vizuri.
Nimevipiga vita? Nani anasema maneno? Paulo huyo, sio hivyo?
Paulo, ndio.
Alafu anasema
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza. Pastor.
Baada ya hayo
Hebu naomba nisomee mstari wa 9. Lakini kabla hujasoma mstari wa 9, anasema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Si ndio hivyo? Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Mwendo nimeu Aya, mstari wa 9 anasemaje?
Maliza. Jitahidi kuja kwangu upesi.
Anamwambia Timotheo hapo.
Yeah.
Njoo kwangu haraka.
Maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Tesalonike.
Dema ameniacha Yes.
Yes, Mnyakyusa hapo.
Sawa.
Amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia.
Sawa. Endelea.
Luka peke yake yupo hapa pamoja nami.
Nipo na Luka tu.
Umtwae Marko, umlete pamoja nawe.
Ngoja kwanza, subiri kwanza pastor. Haleluya. Hebu nipungie mimi kama bado uko na mimi. Nipungie kama bado, okay, wengi hawako na mimi tayari. Kama bado uko na mimi naomba nipungie mkono. Okay, wengi bado hawako na mimi. Mungu awabariki. Paulo anasema nimeumaliza mwendo. Yaani mimi nimeshamaliza. Nimemaliza mwendo. Lakini kitu cha ajabu anasema Timotheo, wahi kuja kwangu. Lakini ukija kwangu niletee vitabu vyangu. Huyu ni mtu anasema nimeumaliza mwendo, niletee vitabu vyangu. That's one. Two, anasema mlete Marko kwa sababu ni muhimu sana kwenye huduma yangu. Huduma ipi? Listen to me. Huyu ni mtu amesema mimi nimeshamaliza. Si ndio hivyo amesema hivyo? Hebu tuzungumze pamoja. Sasa amemaliza. Marko wa nini? Marko wa kazi gani? Anasema niletee Marko kwa kuwa ni muhimu kwa huduma wangu. Sikia. Kumaliza sio siku moja. Kumaliza ni majira.
Amen.
Listen to me. Wewe ni nani? Watu wengi tunakuja hapa duniani tunaanza kwa kuishi. Tunakuja hapa duniani tunaanza kwa kufanya kazi. Lakini maisha yako hujaweza kujiuliza, hivi mimi ni nani? Nimekuja kufanya nini hapa? Unakuja unaanza kwa kuoa au kwa kuolewa, badala ya kuanza kwa kujiuliza mimi ni nani? Let me tell you something. Hii itakushangaza sana. Wewe, listen to me. Wewe ni majira.
Listen to me. Wewe ni majira. Wewe ni majira. Majira hayaji kwako. Wewe ndiyo majira. Listen to me. Na binadamu yote ana majira hayo mawili tu. Ana majira ya kuanza na majira ya kumaliza. Kila binadamu ana majira ya kuanza na majira ya kumaliza. Je, wewe unayatambua majira yako? Listen to me. Watu wengi tunajua kuanza lakini hatujui kumaliza. Tunajua kuanza lakini hatujui nini? Kumaliza. Listen to me. Kipindi Paulo anamaliza anasema nileteeni Marko. Mtu anayesema anamalizia anasema nileteeni Marko. Yaani wewe unaenda kuanza huduma na mtu ambaye amemaliza huduma. Marko anaenda kuanza huduma yake na mtu ambaye tayari kashaimaliza huduma yake. Kwa sababu kumaliza ni majira.
Yeah. Hallelujah.
Listen to me. Wengi tunaweza kuanza lakini ni ngumu kumaliza. Musa kwenye Biblia yeye alianza kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya, aliwatoa Misri, anapeleka kwenye nchi ya ahadi. Aliingia nao ahadi kwenye nchi.
Hapana.
Oho, niko peke yangu. Haleluya.
Yeah.
Aliingia nao kwenye hiyo nchi.
Hapana.
Aliingia nao kwenye hiyo nchi.
Hakuingia.
Kwa sababu wengi tunajua kuanza lakini hatujajua kumaliza. Samsoni, Mungu alimwambia yeye ndo atawakomboa wana wa Israeli. Lakini Samsoni alimaliza ukombozi wa wana wa Israeli? Hakuumaliza.
Yeah.
Aliishia katikati.
Yeah.
Watu wengi tunajua kuanzisha biashara, lakini unajua kuimaliza biashara yako?
Hapana.
Naongelea majira ya kuanza na kumaliza.
Hallelujah.
Pastor, sio nimalizie tu.
Bado kidogo.
Sio nimalizie tu. Haleluya. Wangapi wanasema nakuelewa mpaka hapo ulipofika? Okay, wengine bado hawajanielewa. Usijali, nakuja. Nakuja. Listen to me. Mzee wangu, nakuomba please. Labda nikutolee mfano utaelewa. Listen to me. Mimi nampenda sana mzee, si kwa yeye. Mungu ambariki sana. Mimi naamini. Sawa? Mko na mimi? Mimi naamini kwamba mzee wetu hapa yupo kwenye majira ya kumaliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yupo kwenye majira ya kumaliza.
Yeah.
Lakini ni mwezi uliopita nadhani huyu mzee akatoa kitabu.
Yeah.
Listen to me. Alitoa kitabu. Mshangilie Mungu kwa ajili yake. Yes, mshangilie Mungu kwa ajili yake. Mshangilie Mungu kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Alitoa kitabu. And I'm asking, mimi ambaye ninaanza hata karatasi moja sijaandika bado. Lazima utambue majira yako. Yupo kwenye Paulo kipindi anamaliza ndio kwanza anasema nileteeni Marko. Nileteeni Marko. Ndio kwanza Marko ni mwandishi mkubwa sana wa Biblia. Ni mwandishi mkubwa, anasema mimi nina Luka tu. Niongezeni Marko. Luka hatoshi, niongezeni Marko. I need to write. Nahitaji kuandika. Hata kama namaliza bado nahitaji kuandika. Naongezea majira ya kumaliza.
Hallelujah.
Wengi tunajua kuanza lakini hatujui kumaliza.
Hallelujah.
Yesu akiwa msalabani anasema, Biblia inasema akiwa anajua kabisa kwamba mimi ndo namaliza, bado anasema ninaona kiu.
Yeah. Hallelujah.
Unayotumia katika kuanza haifai kutumiwa katika kumaliza. Amenielewa mtu mmoja tu hapa. Akili ambayo Musa aliitumia kuwatoa wana wa Israeli, Mungu aliona haitofaa kuitumia katika kuwaingiza katika nchi ya Zangu, please. Asante sana. Mungu akubariki sana. Niambie wewe umeandika vitabu vingapi? Kwa sababu wengi hapa nikiangalia wengi tunaanza bado. Bado kwenye majira ya kwanza. Nionyeshe nguvu uliyoanza nayo. Tunajua kuanza ndio, kumaliza je? Do you know how to finish? Now listen to me. Nimekwambia wewe ni majira, sio hivyo? Kila majira yanahitaji nini? Mbegu, sio hivyo? Pastor, nifungulie kitabu cha Zakaria. Listen, hebu fungua, ngoja nimalizie na hichi kitu. Nifungulie Zakaria. Ngoja nimalizie na hichi kitu. Sura ya 4. Ni kitabu cha pili kutoka mwisho kwenye Agano Jipya nadhani. Sura ya 4, Zakaria sura ya 4. Tusome kuanzia mstari wa kwanza kabisa.
Neno la Bwana linasema, na yule malaika aliyesema nami,
Aya, okay. Pastor. Ngoja kwanza pastor. Nani anasema yuko na mimi asubuhi ya leo? Ni hawa watu wanne kweli? Nani anasema yuko na mimi? Hebu nione mkono wako. Okay, sio kila mtu. It's okay. It's okay. Okay. Naomba usikize, ngoja nimalizie na hichi kitu. Nisikize kwa makini sana hapa pastor. Nasemaje?
na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili.
Ngoja kwanza pastor. Malaika
Sema nami.
aliyesema nami akanijia mara pili.
Yes. Akanijia mara ya pili.
Alijuaje ni malaika yule yule? Alijuaje kwamba huyu ni malaika yule yule? Kwa sababu sema malaika aliyesema na mimi mara kwanza akaja kusema na mimi mara ya pili. Alijuaje? Mungu unaweza kujua kwamba Mungu ni yule yule. Alijuaje kwamba huyu malaika ni yule yule? Kwa sababu unajua kuna malaika Gabriel, kuna malaika Mika, kuna malaika wengi. Alijua kwamba huyu malaika ni yule yule aliyesema mimi mwanzoni. Hiyo ni kwa ajili ya siku nyingine. Twende pastor, inasemaje?
Akaniamsha kama mtu amshavyo.
Akaniamsha. Ngoja kwanza. Kwa hiyo malaika alipokuja hakuanza kwa kuongea kwanza. Aliniamsha kwanza. Huko nyuma alikuwa anasema na mimi. Lakini malaika alipokuja kabla ya kusema kitu cha kwanza aliniamsha. Kwanza aliniamsha. Okay. Baada ya kumwamsha alifanyaje?
Kama mtu amshwavyo katika usingizi wake.
Yes. Alafu anasemaje?
Akaniuliza, unaona nini?
Akamuuliza. Ngoja kwanza. Malaika anamuuliza Zakaria, unaona nini? Nimekuamsha. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Njoo msaidie hapa. Nimekuamsha. Alafu nakwambia unaona nini? Mimi ndio nimekuamsha, sio hivyo? Si mimi nimekuamsha? Alafu namuuliza unaona nini? Njoo. Unaona nini Theodora? Unaona nini? Sikia, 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 sikia. Sometimes ni muhimu sana uone kile ambacho Mungu anakiona. Amenyela mtu mmoja tu hapa. Ni muhimu sana akili yako ikae kwenye kitu ambacho Mungu pia anakiona. Unaona nini Zakaria? Unaona nini?
Haleluya. Amen, amen, amen.
Mara zingine unajua Mungu mwenyewe hata saa nyingine hataki umwangalie yeye. Kwa sababu yeye mwenyewe pia saa nyingine hajiangalie yeye. Anatamani uangalie kitu ambacho yeye anakiangalia. Pastor, and then nasemaje? Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Anasemaje?
Unaona nini?
Akasemaje?
Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa za dhahabu tupu.
Akasemaje? Pastor, ngoja kwanza. Mimi si nimekuamsha? Theodora amka. Unaona nini? Si unaona mimi hapa?
Kwa nini hakusema nakuona wewe Mungu? Kwa nini hakusema nakuona wewe Mungu? Why? Akasema ninaona
Ninaona taa za dhahabu tupu.
Asante sana. Taa za dhahabu tupu. Sio huyo malaika tena. Anaona taa. Oh, come on. Wewe unaona nini? Sio niona mimi hapa. This guy alikuwa rohoni sana eh. Malaika anakuamsha hata ushtuki kumuona malaika. Na unaweza kujua kwamba huyu malaika ndio yule yule alisema mimi mwanzoni. Okay, tuendelee. Anasema ninaona nini sasa? Angalia kwa makini sana anachokiona. Angalia kwa makini sana. Anaona nini?
Nacho kina bakuli juu yake.
Amna bakuli hapa. Mungu abariki sana. Ehe.
Na taa zake saba juu yake.
Bakuli ile hapa. Naomba nishikie hii hapa. Ili ni bakuli, sio hivyo? Anasema naona bakuli juu yake, sio hivyo?
Yeah.
Ili hapa. Tazama kwa makini, namaliza, tazama makini. Bakuli ile hapa, ehe.
Na taa zake saba juu yake.
Na taa saba juu yake. Sio hivyo? Ehe, hapa anasemaje?
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta.
Tena mirija saba ya kuleta mafuta
kwa taa zote zilizo juu yake.
Kwa taa zote zile saba sasa, sio hivyo?
Yes.
Then anasemaje? Sikiza kwa makini sana, kwa sana sana sana. Namalizia.
Na mizeituni miwili karibu yake.
Mingapi?
Mizeituni miwili karibu yake.
Hizo mizeituni.
Chomoa atanunua mengine keti.
Hizo mizeituni kwani? Huu wa kwanza, wa pili uko wapi? Wa pili uko wapi? Njoo rafiki yangu. Njoo. Listen very carefully. Nataka uipate hii vizuri sana. Shika hii moja. Nyingine iko wapi? Simama nao hapa. Mwingine uko wapi? Huu hapa. Njoo ndugu yangu, njoo, njoo, njoo. Wewe shika hii hapa sasa. Chukua hii hapa, njoo nayo. Njoo nayo. Njoo nayo hivyo hivyo. Come here, come here. Njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Sikiza kwa makini sana, namalizia. Anasemaje pastor? Unaona nini? Ehe, akasema
na mizeituni miwili karibu yake.
Anza mstari wa pili. Sikiza kwa makini sana. Nasema
Mstari wa pili.
Ehe.
Akaniuliza.
Akaniulizaje?
Unaona nini?
Unaona nini?
Nikasema.
Akasemaje?
Nimeona.
Ehe.
Natazama.
Ehe.
Kinara cha taa cha dhahabu tupu.
Ehe, sawa.
Nacho kina bakuli juu yake.
Ehe.
Na taa zake saba juu yake. Tena
Ehe.
iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake.
Na mirija saba inaleta mafuta, ehe. Sawa sawa, ehe.
Na mizeituni miwili karibu yake.
Na mizeituni iko upande gani? Ehe, ehe.
Mmoja upande wa kuume,
Umoja uko huku upande wa kiume, mwingine uko wapi?
Mmoja upande wa kuume wa lile bakuli.
Ehe, wa ile bakuli.
Na mmoja upande wa Wake wa kushoto.
Wapi? Upande wa kushoto sasa. Ehe, inafanyaje ubao? Ehe.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika.
Ngoja, ngoja, ngoja basi, ngoja basi. Sasa sikiza kwa makini sana. Umeona hii eh? Bakuli hili hapa. Alafu mizeituni miwili sio hivyo?
Ndio.
Mizeituni mingapi?
Miwili.
Moja, mbili. Alafu anasemaje?
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, "E Bwana wangu, vitu hivi ni nini?"
Nikajibu nikasemaje? Ehe, ehe. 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 Ngoja, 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 ngoja. Ameulizaje?
E Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Eh, Bwana wangu, hivi ni nini?
Ndipo malaika
Ngoja, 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 ngoja. Kwa nusu saa zima tumekaa hapa tunamsikia Zekaria akielezea hivi vitu. Si ndio hivyo? Sasa ilikuwa anavielezea hapa kwamba hii ni bakuli, mzeituni ipo kulia, mzeituni ipo kushoto. Alafu sasa hivi anaulizaje?
Anasema ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia.
Hapo mstari wa nyuma yake sasa.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika alivyosema.
Akamwambiaje? Akamwambiaje?
Nami nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Bwana wangu, Tumepoteza nusu saa zima tunakusikiliza wewe Zakaria ukituelezea hivi vitu ni nini. Nusu saa zima unatuelezea hivi vitu ni nini, na umetupa details kweli kweli kwamba hapa kuna bakuli la dhahabu linaingiza mafuta, mizeituni miwili. Alafu sasa hivi unamuuliza Mungu Hivi vitu ni nini? Si ameshavielezea kwani?
Yeah.
Si amevielezea?
Ndio.
Anauliza tena hivi vitu ni nini? Mbele ya Mungu kuwa mjinga. Listen to me, umeshaikosa neno.
Yeah.
Mbele ya Mungu kubali kuwa mjinga.
Kabisa.
Elimu hii ya dunia isikufanye wewe ukadhania unajua mbele za Mungu. Nabii wake akatumia nusu saa nzima kuelezea hivi vitu. Na sasa hivi anamuuliza malaika, Mungu akubariki sana, amenyewa mmoja. Sasa hivi anamuuliza malaika, hivi vitu ni nini? Sio umetoka kuvielezea hapa sasa hivi. Nitasema usoni. Sio umetoka kuvielezea sasa hivi hapa. Sasa hivi hivi vitu ni nini? Basta, tuendelee.
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui hivi vitu ni nini?
Akasemaje? Kwa hiyo wewe unaniambia hivi vitu vijui?
Nikasema, la, bwana wangu.
La.
Bwana wangu.
Sivijui. Si ndio hivyo?
Sivijui. Yes.
Alikubali mimi sivijui. Katoka kuvielezea lakini anasema sivijui. Anaviona, anavielewa na akavielezea, lakini anasema sivijui. Now watch this. Hili ndio neno langu kwa leo. Hili ndio neno langu kwa leo. Sawa? Simama hapo ulipo. Hili ndio neno langu kwa leo. Pastor, naomba unisomee ya mwisho. Naomba usimame hapo ulipo kila mtu.
Akajibu akaniambia.
Akajibu. Sasa malaika anapata kibali cha kumjibu sasa Zakaria na kumuelezea hii ni nini. Angalia kwa makini sana. Malaika anapata kibali sasa cha kuelezea nini.
Yeah.
Anasema hivi ni nini?
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana.
Akasemaje? Ishi hapo hapo. Amesemaje?
Hili ndilo neno la Bwana.
Naomba simama hapo, watu bado wamekaa. Amesemaje?
Hili ndilo neno la Bwana.
Hebu inua juu, inua juu, inua juu, inua juu. Inua juu. Hebu kila mtu sasa hivi angalie, kila mtu angalie. Neno la Bwana liko hivi. Can I get more volume please? More volume. Neno la Bwana liko hivi. Au Pastor Mage umesomea sehemu nyingine?
Hapana.
Amesemaje?
Akajibu akasema, hili ndilo neno la Bwana.
Hili hapa.
Ndio.
Neno la Bwana liko hivi. Listen to me. Mara nyingi tunalikosa neno la Mungu kwa sababu tulilitarajia kwa namna nyingine na Mungu akalileta. Oh, come on.
Come on.
Come on. Mara nyingi unaikosa baraka yako kwa sababu wewe ulitegemea ije hivi, Mungu akaleta vingine. Wewe unadhania bado hujabarikiwa, kwa Mungu alishakubariki. Zakaria yuko bado anasubiria neno la Mungu kwa hamu zote. Nipe neno. Kumbe muda wote analiangalia neno la Mungu. Listen to me, listen to me. Mimi hapa miaka miwili iliyopita, nakupa ushuhuda wangu, mimi sipendi kumwongea mtu mwingine sasa hivi. Nataka jiongee mwenyewe. Miaka miwili iliyopita. Sikia, mimi si mchungaji. Haleluya. Mimi si mchungaji. Mimi nilishazoea ili uwe mchungaji, Pastor njoo. Ili uwe mchungaji lazima uitwe hapa mbele. Kuna mafuta hapa? Yapo. Naomba. Amna. Nipe maji, nipe maji hayo. Nipe maji hayo. Lazima uitwe hapa mbele. Listen to me. Nataka kila mtu anione. Lazima uitwe hapa mbele. Useme pastor, kuanzia leo wewe ni mchungaji. Mshangilie Mungu kwa ajili yake. Na nakupaka mafuta hapa mbele ya kanisa kwamba wewe ni mchungaji. Pwa! Kafanye kazi ya Mungu. That is what I knew. Kwa miaka mitatu mimi nilikuwa namsubiria Mungu niitwe hapa mbele nipakwe mafuta. 3 years. Naambia Mungu lini na mimi naona tu Pastor Nita kwanza leo wewe mchungaji. Pastor Naomi kwanza mchungaji, paka mafuta. Pastor nani wewe mchungaji. When is my turn? Na sikujua nilishapakwa mafuta tangu misingi ya dunia kuwekwa.
Malaika, hii ni nini? Nasubiria neno la Mungu, hii ni nini? Akamwambia tayari hilo ndio neno la Mungu. Kuna kitu, God bless you. Kuna kitu unakisubiria kweli kweli maishani mwako, Mungu akufanyie, na Mungu akwambia mbona tayari nimeshakupa, mbona tayari unacho, unasubiria nini kufanya kazi yangu? Mbona tayari unacho. Na mimi nikisema leo nisubirie mpaka ni mafuta, mpaka mafuta, Mungu ananiuliza mafuta gani Brighton unataka kupakwa? Mafuta gani? Nilishakupaka mafuta hata kama misingi ya dunia kuumbwa. Mafuta gani mengine unayataka? Nisikie kwamba kisa nitapomalizia. Sasa hivi hapa duniani kuna vita kila sehemu, Russia na Ukraine. Kuna vita, pastor subiri tu hapa, subiri. Kuna vita huko inaendelea. Alafu bei ya mafuta zimepanda. Kama niko peke yangu. Bei ya mafuta zimepanda. Bei ya mafuta zimepanda. Mbona wengine wanakaa kimya wananiangalia tu jamani? Bei ya mafuta zimepanda. And then namba simu. Listen to me. Namalizia. Hii hapa simu. Kila mtu yuko mtandaoni. Nilijua tu. Okay, nani anapisha mafuta yule? Watu nani? Zile shirikisha zile. Nani? Ula hawa. Muona makato haya? Hapa 10%, hapa 20%, hapa asilimia kama Zakaria alivyokuwa anaelezea. Mizeituni pembeni, bakuli lenye mrija, mafuta, kila mtu unajifanya unajua sana mbele za Mungu. Unaandika, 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 unaandika bila kujua kwamba everything, kila kitu kinachoendelea ni neno la Mungu kwako. Ulijua kwamba mafuta kupanda bei, wewe unasubiria Mungu afungue kinywa azungumze hivi. Wewe unasubiria Mungu afungue kinywa azungumze hivi, lakini mafuta kupanda bei ni Mungu kazungumza tayari hapo. That ile ni neno la Mungu tayari. Ile vita inaendelea kule, lile ni neno la Mungu tayari. Lakini kama kanisa tunalikosa kwa sababu tumeshazoea mpaka Mungu mtumishi asimame hapa azungumze. Ndio tulichozoea. Lakini hatuamini kwamba mafuta kupanda bei ni Mungu azungumza na kanisa. Kwamba sasa hivi wako wapi wakina Elisha waliosema kesho utanunua kilo moja ya unga kwa shekeli moja? Wako wapi watumishi wa Mungu hao? Oh, come on. Mara nyingi tumekaa ndani ya kanisa, Mungu ameshakuletea neno lako. Kuna kitu kwenye maisha mwako ni neno la Mungu kabisa, lakini unaliangalia, unajifanya unajua. Mimi nilikuwa naangalia watu kwenye group wanapo discuss kuhusu mafuta kupanda bei, nasema these people they don't know. Hapa ni Mungu anazungumza. Mara ngapi tunakosa neno la Mungu kwa sababu tulitarajia kivingine na likaja kivingine. Niambie, ni mara ngapi umelikosa neno la Mungu maishani mwako? How many times? Kama ni hivyo, leo mimi nisingekuwa hapa nikisubiria mafuta. Kumbe mafuta tayari yalikuwepo. And God, Mungu anazungumza sasa hivi. Liko wapi kanisa lililosimama likitamka inatokea? Liko wapi? Wewe unaamka afu ndio kwanza unaingiza gari lako pale sheli pale. Shum. Weka 20,000 hapo. Unasubiria 20,000 ngapi? Lita 6. Ay. Lita 6 kweli? Ah, uchumi umebadilika sana. Unaondoka. Kama mwana wa Mungu unazungumza hivyo. Kama mwana wa Mungu unaweza kuzungumza kwa hivyo. Nani atasimama anasema kesho lita moja itauzwa kwa 1000? Ndio Mungu anataka hao watu. Hili ni neno la Mungu kwa kanisa. Asubuhi ya leo nilikuja neno la tofauti kabisa na hili hapa. Lakini kipindi niko hapa ndio Mungu akasema sema hili neno na kanisa. Wangapi waamini hili neno la wakati huu hapa? Unasubiria Mungu bado tena azungumze? Nani anasubiria Mungu azungumze? Nani? Hebu nione mkono wako. Nani anasubiria?
Ni ushamba mkubwa sana kwenye kanisa. Tayari Mungu ameshazungumza na kanisa. Ni nani sasa atasimama? Nani? Pastor Zakaria anasema hili linaloendelea silijui. Silijui. Kwa elimu za kibinadamu nalijua, lakini kwa elimu ya mbinguni hili silijui, silielewi. Kuna jambo linaendelea kwenye maisha yako huelewi. Kuna jambo ulipanga kabisa hili lije hivi, likaja tofauti, ukasema hii ni bahati mbaya. Mwanzoni kipindi naanza kufundisha nilisema hamna kitu cha bahati mbaya maishani mwako. Mnakumbuka? Nilisema hamna kitu cha bahati. Ukiona kitu kime twist kidogo, usiende kuomba Mungu nini. That is already tayari ni neno la Mungu. Uko kwenye biashara yako umepanga vitu vyako kwamba okay, Januari hivi, February itakuwa hivi, itakuwa hivi, then bahati mbaya ikapinda hivi. Alafu wewe unasubiria Mungu tena azungumze. Kashazungumza na wewe. Unasubiria nini? Yovino ameshika kweli. Unasubiria nini? Tayari neno la Mungu liko hapa. Inua mikono yako juu. Tayari neno la Mungu liko hapa na sisi. Tayari. Kama kanisa lazima tulichukue hili neno, tulitendee kazi. Lazima tutembee kwa hili neno. Tusikubali kuongea kama dunia inavyoongea. Tusikubali kuona kama dunia inavyoona. Tusikubali kuishi kama dunia inavyoishi. Lazima kanisa tuweke mfano. Ni rais gani sasa hivi duniani atasema anasema niitie Mkristo fulani aje hapa Ikulu nizungumze naye? Uchumi umebadilika, niitie Mkristo mmoja anayemjua Mungu hapa. Yupi? Nionyeshe huyo Mkristo. Show me that one Christian, nionyeshe. Yuko wapi sasa hivi? Ambaye nchi inaweza kusimama na kusema niitie yule aje hapa azungumze. Kama nchi, kama viongozi tufanye nini? Unaamka unaenda kazini, neno la Mungu linapita. Sikia, kama kanisa tuko kwenye majira ya kumaliza. Listen to me. Kama kanisa tuko kwenye majira ya kumaliza. Lazima tumalize kwa nguvu zote. Mshangilie Mungu kama unanielewa. Lazima tumalize kwa nguvu zote. Inua mikono yako juu. Praise him. Praise him. Inua mikono yako juu. Sema Roho Mtakatifu. Sijakusikia, sijakusikia. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho wa Bwana. Sijasikia watu wakiomba, sijasikia watu wakiomba. Sema Roho wa Bwana, nimelisikia neno lako na sasa natubia kwa kulifumbia macho neno lako. Pale nilipodharau neno lako, ninatubia tena Roho Mtakatifu. Kumbe ulisema na mimi kupitia kile kilichoko mbele yangu. Asante kwa kufungua macho yangu, nami naipokea hii neno. Nipe kuishi zaidi ya Elia alivyoishi. Nipe kuwa muumbaji zaidi ya manabii wa nyuma walivyoumba. Kwa kuwa ulisema kanisa la baadaye lina utukufu mkubwa kuliko kanisa lililopita. Hebu muombe Mungu amwombe. Can I get a worship song please? Can I get a song please? Can I get a song please? Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Nataka tumwabudu Mungu kidogo.
Thank you, Jehovah. Thank you, God.
Then nataka tuombe.
We praise God. Thank you, God.
Yes.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Inua mikono yako juu hapo ulipo.
Mimi nipungue, Yesu.
Imba maneno.
Mimi nipungue, Bwana wewe
Imba ya maneno sasa hivi.
Wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Imba ya maneno sasa.
Mimi nipungue,
Bwana wewe
wewe
Tena Bwana,